Sasa kule katika mtandao wa kijamii wa X, Martin Maranja Masese amekuwa akitoa updates kuhusiana na hali inavyoendelea ya Edgar Edson Mwakabela ambaye hivi karibuni alitekwa na akawa ametupwa kule katika msitu wa Katavi na sasa hivi anaendelea na matibabu na amelazwa katika hospitali ya Aga Khan jijini Dar es Salaam. Sasa Martin ameshare updates hizi leo akisema, habari ndugu zangu wote, nipo hapa kuwapa taarifa ya maendeleo ya matibabu ya Edgar Edson Mwakabela Sativa 255 ambaye anapata matibabu The Aga Khan Hospital Dar es Salaam. Kutokana na vipimo vikubwa vya madaktari wabobezi wa The Aga Khan Hospital Dar es Salaam, walitueleza ni muhimu akafanyiwa upasuaji mkubwa katika taya. Ni upande ulioathirika baada ya kupigwa risasi alfajiri ya siku ya Alhamisi Juni 27 mwaka 2024 katika moja ya mapori yenye wanyama wakali katika hifadhi ya taifa ya Katavi. Leo Jumanne Julai 2 mwaka 2024 ni siku ambayo ndugu yetu Sativa atafanyiwa upasuaji operation katika sehemu hiyo ya taya kushoto ambayo iliathiriwa na risasi. Hii inaitwa mandibular fracture, fracture of the jaw, kuvunjika kwa mandibular. Pia inajulikana kama kuvunjika kwa taya, ni kupasuka kwa mfupa wa mandibular. Hii inaweza kusababisha kupungua kwa uwezo wa kufungua kinywa kikamilifu, kupanua mdomo, na jambo hilo limempata ndugu yetu Sativa, hapanui mdomo. Upasuaji huo una gharama zake kubwa kutokana na kwamba ni upasuaji mkubwa ambao unahitaji utaalamu wa hali ya juu sana. Madaktari wamesema wataufanya tu. Gharama matibabu hadi sasa jumla ni takriban shilingi milioni 33. Ni upasuaji na huduma za kulazwa tangu amepokelewa kutoka Muhimbili National Hospital MNH. Katika fedha hizo zimelipwa shilingi milioni 14, michango kutoka kwa wadau na marafiki ni kiasi cha shilingi milioni 10, THRDC wamechangia shilingi milioni 4 hadi sasa. Tanzania Human Rights Defenders Coalition THRDC wao wametoa ahadi kwamba watachangia kiasi cha shilingi milioni 19 iliyobaki katika gharama za upasuaji. Ni nje ya gharama nyingine nyingi zikiwemo kuanzia hospitali ya halmashauri ya Mpimbwe, baadaye hospitali ya rufaa ya mkoa Katavi na gharama za usafiri wa mgonjwa. Gharama hizo tajwa juu kwa jumla yake ni takriban shilingi milioni 5. Hizi ni fedha kutoka kwa wadau mbalimbali nje ya michango yetu ya pamoja wanajumuiya ya X. Makubaliano yetu, fedha za michango ya wanajumuiya ya X ambayo ni shilingi milioni 13,765,000 itahusika katika kumuuguza mgonjwa akitoka The Aga Khan Hospital nyumbani. Hivyo tunaweza kuendelea kuchanga michango yetu na itamsaidia sana Sativa kujigusa katika matibabu yake baada ya kuruhusiwa kutoka hospitali. Tusichoke. Naendelea kutoa shukurani zangu za dhati kwenu wote wanajumuiya ya X wakiongozwa na Miriam Mkanaka na THRDC na wengine wengi tu kwa kuguswa na jambo hili. Hakika mmegusa maisha ya Sativa. Nimezungumza na ndugu yetu kwa kirefu sana, ikafika wakati akaanza kulia kwa machozi ya shukurani na furaha kubwa. Wazazi wa Edgar Mwakabela hawana cha kuwalipa isipokuwa wanatuma shukrani zao za dhati na kuombea wanajumuiya wote. Hakika wanawashukuru sana. Asante, nitaendelea kuwapa taarifa. Martin Maranja Masese, Triple M.
Get in the know, come on and get with us. We've got